Ladies and gentlemen, wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories, mnaitwa Mr. Mamen. Kuja kupiga story na Sophy Amelowa, sio jambo dogo. Wenyewe anasema Sophy ana baya kabisa. Aje mzuru mtu dada, ni aje?
Poa.
Waka pendeza.
Kama kawa. Asante.
Gharama zinafanya kazi.
Kawaida. Kawaida. Sisi wengine ni kawaida tu.
Ushazoea haya mambo.
Mimi nishazoea.
Yaani wewe kutokea tu katika labda tafrija moja kutumia milioni tu kuwaka vitu vidogo.
Hapana, yani usio uongo. Mimi natoaga nguo zangu kwenye kabati. Sinunuagi nguo eti niende sehemu ninunue nguo mpya, uongo. Mimi huaga tu nguo zangu kwenye kabati za mwaka juzi tep. Natinga, labda hujaniona ndio maana unaniona mpya.
Ndio. Kabisa. Sema sasa hivi kwenye industry new generation Sofia anakuchukulia kama hivyo kwa sababu ni moja kati ya wasichana wamekuja katika kipindi kupata famous kubwa sana. Lakini katika hichi kipindi moto kadri unavyoenda ndo kadri unakutana na mabalaa mengi, sio wengine kuna wanakukubali na kuna wengine ambao wanakukataa.
Yeah.
Sasa hivi watu wanaanza kusema mbona Sofia kama upepo unakata vile. Tupe neno lako hapo.
Sasa upepo upi? Mimi sijai kukatika upepo, yani upepo gani wanaozungumzia wao? Kwa sababu ngoja nikwambie kitu, katika mimi nimejifunza kitu katika maisha, sio kila mtu atakupenda. Umenielewa eh? Sio kila mtu atakukubali. So mimi mwenyewe kuna watu siwakubali.
Okay.
Kwa hiyo mimi mtu kuto kunikubali mimi na kunikubali mimi vyote huwa napokea. Yaani sidili na mtu eti kwa sababu anipendi ni dili naye, sijui mtu ananipenda ni dili naye. Mimi nadili mimi mwenyewe. Ndio maana hunikutagi hata haraka kujichanganya changanya na watu. Mimi nipoge mwenyewe mwenyewe, ndio maana watu wanashindwa kunielewa.
Kabisa. Tangu ufanye kazi na Harmonize, yale mabalaa ambayo yametokea hapa, kuna wana wanasema kila anachokifanya kwa Harmonize sometimes anakosa, kuna baadhi ya madili. Waambie ukweli mwenyewe, mimi nishachoka kukusemea.
Sijaelewa swali.
Kila ambacho alikifanya kwa Harmonize, kuna baadhi ya walimwengu wanasema yale mambo ambayo ameyatrendisha yale ndo anamfanya anakosa baadhi ya michongo. Waambie mwenyewe leo.
Okay, nikwambie mimi ninajibu hilo swali. Riziki ya mtu ipo. Mimi sitegemei kwamba eti mtu kwa sababu eti mbona kuna watu wametrend kupitia wasanii wengine, umenielewa? Kwa nini eti mtu asinipe kazi eti kisa nimesema sijui nini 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 nini? Hiyo ni mimi, watu wanaelewa drama ni nini, unanielewa eh? Haya maisha bila drama huwezi kuenda, unanielewa vizuri? So ukinipa kazi, usiponipa kazi, kazi yako mimi mpaka nimefika hapa sio kwa uwezo wa mtu, ni kwa uwezo wangu mimi na Mungu tu. So mimi mtu kunipa kazi, kuniajili is up to yeye. Ukiniona nafaa kwenye kazi yako utaniita tu, ukiona sifai utaachana na mimi, na mimi siwezi kuforce eti kusema kwamba hey, sasa hivi sijui nifanye nini, vitu vina happen vyenyewe. Ushanifahamu? Mimi sipambani yani kuhangaika, mimi vitu vina happen vyenyewe. Yani mtu mwenyewe ambaye anamuelewa Sofia akikaa chini akimwangalia kwa jicho la tatu, watu wanapenda kuangalia watu kwa macho mawili. Yani watu tu hawapendagi kuangalia watu jicho la tatu. Ushanifahamu? Watu ni watu. Yani watu huwezi kuwabadilisha. Huwezi kubishana na watu. Watu waache wafanye wanavyotaka. Mimi siwezi kumridhisha mlimwengu, yani huwezi kuridhisha binadamu. Kila unachokifanya kiwe kizuri, kiwe kibaya. Leo hii Harmonize ningefanya kwa mtu mwingine.
Sema pia.
Leo nimefanya kwa Harmonize na maneno ndo hivyo, sijui ananinyima kazi, sijui nini. Je, ningefanya kwa mtu mwingine ndo ingekuwa hivi? Ni basi tu ulimwengu huwezi kuwalizisha.
Kabisa.
Tumwachie Mungu. Mimi nitawajibu kwa vitendo. Uwaga siongei. Yani mimi naishi maisha yangu. Wewe kama ufurahishwi na maisha yangu is up to wewe. Ila mimi ni Sophy na naendelea kwa maisha yangu. Kama wewe unaboreka kuniona eti mimi nafanya kitu fulani, kwa nini unafanya hivyo? Life yangu. Kila mtu ana life yake. Unanielewa? Sasa mimi ninapojaribu kuonyesha life yangu, yani kuonyesha mimi ndo Sophy, watu wanashindwa kukuelewa. Na sihitaji mtu anielewe, sitaki. Haya maisha kuelewana elewana haya, mtu anataka kukujua wewe ni nani, inakuwa changamoto kidogo.
Kabisa. Unajua sisi binadamu tukiambua vitu ambavyo hatukuvifanya huwa vinatuumiza sana, tukikaa mbona hili sijafanya, pia linasemwa. Katika yote ambayo wewe umeambiwa pengine hayakutokea, kitu gani ambacho wewe umesingiziwa kwenye yale mambo kinakuumiza? Ni kwamba yani hivi ni kweli, yani mimi ndo naambiwa ndo nimemwachanisha Kajala kweli kwa Harmonize?
Kwanza nikwambie kitu, mimi sijaogopa na ndio maana niliweza kufanya ninachojisikia mimi. Ushanifahamu? Kuachanisha vitu, watu mbona wanaachanisha ndoa? Kwani ndo mimi mara kwanza kuachanisha ndoa za watu au mapenzi ya watu? Sasa mtu anashangaa nini?
Kuna watu mpaka mtu anasahau familia yake. Hivi mimi nimefanya kitu gani cha ajabu? Iwe kweli siwe kweli, hiyo ni lifestyle ya mtu. Yaani watu waelewe kwamba kuna watu wana maisha. Ukiachana na Sofia, mimi nina maisha yangu. So unaponijaji au unapotaka kumjaji mtu, kwanza unajiangalia na wewe mwenyewe uko sawa au unajaji tu mtu. Umenielewa? Je, ungekuwa kama Sofia ungefanya nini? Na huwezi kuwa kama Sofia. Ndo hivyo, kwa watu wakubali tu. Yani mimi ni superstar, watu wakubali, kataa kubali, lakini ukiniona tu utashtuka, ndo Sofia ameroa. Yani ndo hivyo, iko hivyo. Yani waache kunijaji. Watu wasiache, yani watu waache kujaji watu. Yani watu hatujuani.
Kabisa.
Mtu angekuwa ananijua mimi, bro, mimi dhahabu wewe. Kuna watu leo mimi nikifa watalia mpaka, unanielewa?
Sure.
Na ninachojua watu wananipenda. Ila tu mtu hataki kuonyesha ile upendo kwa mtu mwenzie, kukwambia kuna mtu anakuchukia baadaye amekufollow na amelike picha yako na amecomment, lakini ukija kukaa pembeni ana yule mtu jamani, mimi simpendi. Umenielewa?
Ringa.
Analinga, sio kulinga, ni lifestyle yangu. Yani mimi ndo niko hivi.
Kabisa.
Yani mimi ndo niko hivi. Ukinichukulia chizi, ukinichukulia nini, easy up to wewe.
Kabisa.
Ila children ndani ya mjengo. Kuna children nani zaidi yangu?
Kuna.
Children waelewe, miaka 12 mtoto mdogo na miaka 12 waniache.
Ndani ya mjengo.
Sasa unajaji mtoto mdogo ambaye hata haelewi.
Yaani hata bado hajaruhusiwa hata pombe kunywa miaka 18.
Waniache. Waniache.
Nakupa ubongo wa mtu mzima.
Wananipa stress. Mimi bado mdogo tu, waniache. Yani wasipoteze muda kwangu mimi. Mimi yani nitawavuruga sana.
Mbarikiwa kipaji ingali mdogo sana.
Of course, kwa mtu ambaye anaelewa wanasema nini, kwa mtu ambaye anaelewa anaweza kunielewa mimi. Kwa mtu ambaye haelewi,
Safi mchongo yangu.
Mwa.
Na huko.
Mwa. Mwa.
Kali.
Mtoto nampenda mwanangu.
Yo, huyu mdogo sana miaka 12 hivi.
Nani?
Sasa.
Sasa mimi miaka 25, kwani shida iko wapi?
Mimi kwanza natafuta mwanaume alio bikra.
Wewe unajua nimeshafanya mapenzi.
Wewe mara ngapi ameoa kumbe?
Si umeoa? Si umeoa?
Mimi nimeoa. Yaani mtu asifanye kiki mitandaoni. Nimeoa wapi?
Wewe.
Mkali kwa kumbe ilikuwa ni kiki.
Nani?
Wewe.
Yaani mtu asifanye kiki. Nimeoa nini sasa? Mimi nimeoa lini? Mimi lini nitangaza nimeoa? Mtu asifanye kiki mitandaoni.
Si mwaka huu tu 2023.
Sophie, I love you.
Huh? I love you too, baby.
Thank you. You're done.
Mapya.
Vijana wetu. Haya ndo maisha ya mtandaoni, haya ndo maisha ya Instagram.
Yeye alisemalo linakuwa lipo.
Kama lipo basi linakuja.
Tutegemee.
Inshallah.
Kabisa. Unajua wanawake ndio wamekuwa na kuonea wivu sana, najiuliza kwa nini? Si watu waache wanaume dhidi ambao tunakuaminia.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Kubali kataa. Wewe umeniona live leo. Sio leo, nadhani unaniona.
Tunasomana sana.
Umenielewa? Hivi wewe mimi nina kasoro gani? Nina ubaya gani? Niangalie tu vizuri.
Namuona?
Niangalie tu. Niangalie.
Si mnamuona walimwengu?
Hapo. Sina nyama nyingi nyingi. Yani nyama zipo sehemu zake.
Tulia.
Zimetulia.
Mashallah.
Mashallah. Sasa unajaji nini? Unaongea nini? Umejitizama vizuri wewe kwanza, maana unanijaji mimi, jiangalie kwanza ulivyo wewe ndo uje uanze kunisema Sofia. Maana mtu anakusema ukimwangalia Mungu wangu. He! Hivi ndo ananisema. Kwa waache watu kunijaji.
Kabisa.
Watu waache kujaji watu. Hapa mjini kila mtu na lifestyle yake. Yaani wewe usichukie kwa nini Sofia yaani watu hawakuamini kilichotokea. Unanielewa vizuri? Pointi ni kwamba yani sio watu mpaka kuna kaka zangu tuliofanya nao kazi wenyewe wananijua. Yaani kuna mtu tu alichukulia kwamba wengine tuna upepo wetu. Yaani upepo, yani nikwambie kitu, mimi sio kwamba kabla hata sijaanza kuwa maarufu watu hawakunifahamu before, nina lifestyle yangu huko nyuma. Ushanifahamu? Mimi ni mtu ambaye nikifanyaga kitu kina happen.
Yenyewe mambo yananyoka.
Ndo niko hivyo.
Watu na nyota zenu mjini.
Nyota. Huna nyota mjini, yani kuna watu hawana nyota. Sasa kama we huna nyota, nenda hata kwa wataalamu huko kaogeoge kidogo dawa ung'ae mjini.
Tengenezwe.
Sasa unaishije kama mbuzi bwana wewe? Ah. Waniache bwana.
Kabisa.
Waniache. Niambie.
Nimeona message nikajua miamala.
Miamala wapi ndugu yangu? Hapa tunatafuta kula ndugu yangu.
Ni upo bingwa msimu huu?
Yeah, niko bingwa.
Miezi miwili ndani.
Inshallah. Sasa mbona watu tunakaa hadi miaka bwana? Sasa mpaka sasa hivi sijaguswa, mtoto bikra. Sasa miezi miwili mbona michache? Haya my love.
Unajua hapa anachanganyikiwa hapa. Mara miezi miwili ndani, mara baby, mara nini.
Ah, kwani mtu mimi si mtoto? Mtoto anaitwa baby.
Ah, okay.
Mimi baby.
Ndio ujibu my love.
My love, my love ni hata wanaweza kukuita my love.
Ndio hujaniita.
My love.
Sawa my love. Bana, malizana wanao ambao pia kupitia msimu wa pili wa Bingwa Sophy, au umejipanga vipi kupitia hiyo platform, na ni mara ya kwanza kushiriki vitu kama hivi?
Yeah, ni mara ya kwanza kushiriki.
Na umejipanga kwenye lipi zaidi?
Ah, nimejipanga vizuri. Siwezi kusema nimejipanga vipi, ila nimejipanga na watu waendelee kupiga kula na watu nikifanikiwa, Mungu kajalia, nimekwenda nimeingia kwenye mashindano, basi nitafanya vizuri kwa sababu mi najiamini ninachokifanya, huwa sibahatishi, na mpaka wamenitafuta wenyewe wamekaa wameona kitu kwangu, umenielewa eh? Ndio maana nikasema kuna watu huwa wanaangalia jicho la tatu, kuna watu wanaangalia tu watu usoni, unanielewa? Appearance ya mtu haiwezi kuja yani usijaji watu, yani usimjaji mtu hata siku moja. Hata wewe hutaki kumjaji mtu, yani ni kosa kumjaji mtu. Hata kitabu kinakataza kumjaji, yani kumkadilia mtu, yani watu wanawakadilia watu, umenielewa vizuri? Shida ndio iko hapo.
Sawa sawa. Vipi wanaweza kukupigia kura?
Kama
Vipi wanaweza kukupigia kura?
Wanaweza kunipigia kura, waende pale wana Mungu wangu, kwanza hata nishachanganyia.
Kupitia Instagram hujaweka link kwenye account.
Nitaweka kwenye Instagram, nitashare link pale. Kwa kama ukiona pale Insta story yangu utashare, ukishare pale utaona picha zetu, utaenda pale kwa Sophy Amelowa unaweka kula zako.
Sawa sawa.
5 mpaka 15.
Sawa bwana. Mimi nafikiri tumalizane hapa Sophy.
Asante, ninashukuru. Yeah.
Na niendelee kupongeza, bado nawakimbiza na unapendeza sana.
Na bado watanyoka. Yaani hapa sina hela. Sina
Hela.
Ngoja nichukue milioni 10 na gari, watakoma.
Ah, bwana sawa. Very tuombe hii ni House of All Exclusive Stories wanangu. I hope so jinsi ya kumpigia kura Sophy Amelowa na download kwa ile Star Times app ile on, alafu then baada ya hapo unampigia kura mambo yananyoka kama hivyo, sio? Till next time, ready to moment. Santa Mr. Director behind the camera. Paka wakati mwingine. It's ciao.